Kindiki baada ya kuwa deputy president akachunwa kidogo, akaenda kitandani kulala, akalala wiki karibia mbili, mpaka Wakenya wakamsukuma, hebu fungua mdomo, sikukuu imefika, hata utuwish tu Merry, Merry Christmas. Ikabidi atoke. Alipojitokoza akasemaje? Oh, we want a united Kenya. Ni Omondi Steve aka Team Essential. Bunge la Mwananchi la Changamwe. Wakati Ruto aliimpeach His Excellency Bwana Gachagua, alituambia na tulikuwa tunafikiria kwamba anapeleka Gachagua nyumbani. Unfortunately imefanyika contrary na alichotuambia. Ruto alituambia kwamba Gachagua hafai, na tulikuwa tunajua kwamba vizuri kabisa kwamba baada ya impeachment Ruto atatoa Gachagua mdomoni. Nimeshangaa sana na hii Kenya yetu by the way, maana if president anaweza kuchukua siku 5 kwenda Western Province in the name of development, na by the way katika shughuli yake ya Western, ili watu wajae kiwanja ama barabarani alikokuwa akipita, he had to influence people with 200 shillings. 200 shillings two only. Na to some extent ilibidi aende a launch transformer yenye imerun for over 30 years only to get the attention of the people of Western Province. Okay, haizuru. After getting that opportunity, baada ya kuambia watu wa Western kile imempeleka, aliimba Gachagua kutoka siku ya kwanza mpaka ya mwisho. Mudavadi akishika microphone ni Gachagua mpaka mwisho. Wetangula akishika microphone ni Gachagua mpaka mwisho. Ikiwa walimalizana na Gachagua na Gachagua yuko mtaroni vile wanasema, ni nini wanamweka mdomoni Gachagua? Si wamwache Gachagua afanye kile anafanya. I'm still questioning Kindiki. Kindiki baada ya kuwa deputy president akachunwa kidogo, akaenda kitandani kulala, akalala wiki karibia mbili, mpaka Wakenya wakamsukuma, hebu fungua mdomo, sikukuu imefika, hata utuwish tu Merry, Merry Christmas. Ikabidi atoke. Alipojitokoza akasemaje? Oh, we want a united Kenya. Oh, we want a this. Akaitwa akaambiwa, Mera, hii sio hiyo, si sababu tulikuchagua. Tulikuchagua udefend Ruto, na kuanzia leo tunataka kuona ukidefend RUTO MLIMANI. Kindiki anang'ang'ana kudefend Ruto mlimani, lakini hatoboi. Ile imemshinda, na mwishowe pia yeye atafanyiwa vile vile. Kwa hivyo sisi supporters wa Kalonzo Musyoka, ikiwa mtu anaweza kututajia numbers hapa, tunataka kuwatajia hizo numbers. Yetu iko inaitwaje, on our fingertips, ya kwamba 4.7 million ya Gachagua tunaenda kumumwagia Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na kinachonifurahisha zaidi, wakati Kalonzo ana support Raila Amolo Odinga, watu wa Kalonzo wanapiga kura nyingi kuliko watu wa Raila Amolo Odinga. Sasa round hii Kalonzo akiwa kwa debe atakuwa na kura ngapi? Halafu mtu anakuambia ati Kalonzo ni msoft. Kalonzo ni msoft na nini? Na tunajua tu kabisa kwamba amekuwa akiunga Raila na watu wake wanapiga kura 101%. Watu wa Raila wakipiga 74%, watu wa Kalonzo wanapiga 98, 100%. So ya Kindiki 4.7 plus 2 point something ya Kalonzo, already tuko na 7. Right? Kenya hii vijana hawajai piga kura. Vijana wanatumianga tu barabarani. Ninawapatia nyinyi watu wa Ruto mahesabu yetu na Kalonzo Musyoka. Kenya hii vijana hawajai piga kura. Wanatumiwanga tu na wanasiasa, lakini siku ya voting hawapigi kura. This time round, wale vijana wenye Ruto amekataa kuwalipia school fees, they are going to revolve against this government. This time round, wale vijana wenye hawapati capitation shuleni watachukua ID, they are going to vote out this government.
Ninawaambia kabisa nyinyi sycophants wake wa Mr. Ruto man kwamba IEBC ishaanza kuja, inakuja. 4 point something million youths are going to register for election. Na 4 point something hii yote ni ya Stephen Kalonzo wa Musyoka. If you want to challenge me, challenge me. Because vijana wamechoka na hii serikali. That is the truth of the matter. 2022 Ruto aliuza msichana mrembo sana. Msichana mrembo sana. Huyu msichana alipendwa na watu wote, mpaka sisi diehards wa Raila Amolo Odinga. Bottom up was unchallengeable. Na kama kuna mtu alichallenge bottom up, ainue mkono juu. Hakuna mtu angeweza kuchallenge bottom up. Hakuna mtu angeweza kuchallenge serikali ya wheelbarrow because ilikuwa inaeleweka vizuri kabisa. Alipopata mamlaka, hata sungura hawezi peana. Ni kupromosha uongo tu, kupromosha uongo tu, kupromosha uongo all over. Anapromosha tu uongo, anapromosha tu uongo. My dear friends, hata kama speaker ananikimbiza, kuna mtu hapa ako kwa payslip kama mimi ninayeongea hapa. Tunaambiwa na statistics kwamba ni 3.2 million. I'm telling you, 3.2 million are not going for William Ruto. Na wakimpatia haifiki watu 500,000. Na hiyo 3.2, kama mimi kwa nyumba yangu niko na watu saba. 3.2 million ukipiga tu hesabu kidogo na household ya watu watatu watatu, 9 million is not going to vote for William Ruto kwa sababu tu ya payslip. Ninawaambia, kama kuna mtu wa mboga mboga mwenye alidanganywa na William Ruto 2022, Mama Mboga is not going to vote for William. And for your information, wamama wenye wao wapigi kura, round hii watapanga line kwenda kuvote out William Ruto. Right? Kuna mtu hapa akadanganywa bodaboda. Yawa, bodaboda will not vote this year. So in short, I'm summarizing nikiwaambia, nyinyi sympathizers wa William Ruto, nikiwapatia mfano na Nyanza kwetu, maana mnajipa moyo ati mna replace kura za Central na za William na za Nyanza. Wetu Raila Amolo Odinga akisimama hatujai gonga 80% votes. Leo hii niambieni kwamba baba akituambia tupigie Ruto, watu watapiga kura watu wangapi? Hata 40% haifiki. Kwa hivyo this guy, we are beating him with more than 6 million votes zenye ziko count, yani zinahesabika na ziko midomoni, mikononi hivi. Nyinyi endeleeni tu kuwa sympathizers. Endeleeni tu. Ninawapatia summary ya mwisho, Nyanza province. Mkitupiga na mahesabu sana, tutawasimamishia Matiang'i. Matiang'i akae nyumbani na kura zao za kwao, vile Nyachae alitumika 1997. Right? Tukienda Western Province, Natembeya tutahakikisha chama yao iko na kitu yenye haingii kwa ile debe. Na ya Bungoma hiyo inaenda vile. So, kwa hivyo Western peke yake tu, peke yake ni Vihiga County peke yake ndiyo itapigia huyu jamaa. Hata ya Kakamega hana. Yaani in short, hata Sugoi huenda MCA hatapata. Asanteni sana.